Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kesi imekuwa nzito. Kesi imekuwa nzito. Zuchu bwana anaonekana yuko serious sana na hili jambo, hataki utani kabisa. Zuchu hataki utani kabisa. Sasa ameweza hapa kuandika ujumbe ambao umeshtua watu, by the way, umeshtua watu sana, ambako watu wanajiuliza kwamba ni kitu gani kinaendelea. Je, Zuchu kajitoa Wasafi au kajitoa WCB au ni vipi? Ambako Zuchu bwana, hii ni kutokana, ni mwendelezo wa kila ambacho Zuchu ameweza kukiandika, aliweza kukiandika toka siku ya jana kwamba amechoka kila siku Wasafi Media kumzungumzia yeye. Inaonekana kama wanamdhalilisha kwa sababu jina lake limekuwa likitajwa mara kwa mara kwenye vipindi tofauti tofauti. Na sasa hivi amekuja na kuandika tena hapa waraka mrefu kwelikweli, ambako ameposti hapa kwanza hii logo ya Wasafi FM na kuja hapa akamtagi Diamond Platnumz na kusema, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipindua kazi yangu, kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji na kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Manake Zuchu huu ujumbe wake unaonesha tu kwamba yeye amechoka na kinachoendelea kwenye kampuni ya WCB na Wasafi. Ndio maana hapa anasema, nasema nashukuru na nimepokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri. Kampuni yenu, maana yake sasa hivi anasema kampuni yenu, sio kampuni yetu, sio kampuni, ni kampuni yenu. Anasema sikatai, ni jambo la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu? Na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe, bali wananiharibia mimi tu. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Manake hapa Zuchu anazungumza hivi, nadhani moja kwa moja tayari kuna vitu vinaendelea vya kisheria. Huenda Zuchu, ndio maana nikasema Zuchu anataka kujitoa au amejitoa Wasafi, lakini hapa nadhani ni anataka kujitoa kwa sababu anasema nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu, inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu. Asanteni sana na nashukuru kwa kuendelea kunibull na kuniharas. Nishaomba sana kwako kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kuna tengenezwa content za kistudio kwamba zinatengenezwa content za kistudio kunivunjia heshima. By the way, anasema kwamba kutengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima.
kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya kiakili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkinifanyia au mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa ninyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu, na nimeamini kwamba ninayeamini zaidi Mwenyezi Mungu. Sina cha kuwafanyia, kikubwa ninyi ni wenye nguvu. Manake Zuchu anaandika hivi timinzi kwamba kiukweli huenda akawa anataka kujitoa pale Wasafi. Ndio maana anasema kwamba sina cha kuwafanya kwa sababu ninyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na nashukuru. Alafu amefungia comment. It means kwamba Zuchu bwana tunaweza tukasema rasmi huenda akataka pia naye kufanya harakati zake mwenyewe. Kwa sababu ukisoma huu ujumbe kwa umakini, kama hapa anasema kwamba nimefikia hatua ya kuandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu, inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kuwashinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Aise. Anasema kwamba ameshashtaki mara kadhaa sana kwa Diamond Platnumz. Hapa anasema kwamba nishaomba sana kwako kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima. Anasema kwamba kuna niumiza na kuniharibu kiafya ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Anasema kwamba sina cha kuwafanya, kikubwa ninyi ni wenye nguvu na mimi ninamshtakia Mwenyezi Mungu na mimi namshtakia mwenye ukuu utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi ambaye ni Mwenyezi Mungu.